MduduTalent.
Karibu katika chaneli yako pendwa ya MduduTalent, chaneli ambayo inakupatia wewe maujanja kila wiki. Umeona bwana, chaneli ambayo inakupatia kitu ambacho wewe ukifahamu basi hapo utakifahamu katika chaneli hii ya MduduTalent. Sasa video ya leo nitaelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukasolve ama ukaokoa tatizo la simu yako kupata na joto, labda kuheat sana. Unakuta simu unatumia inapata joto sana, unajiuliza tatizo ni nini? Sasa leo navumbua hilo tatizo ama nalitoa kabisa. Kwa hiyo sende kama nilivyosema. Sasa hapa unachotakiwa, hii ni simu yako. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa sasa, cha kwanza kabisa unashuka hapa chini katika simu yako, kuna hivi vidoti vitatu, yani upande wa kushoto katika simu yako. Hivyo unadili navyo kwanza, unavifungua. Ukishavifungua unakuta simu yako iko kama hivi. Hii ni background ambayo inakusababishia simu yako wewe kupata moto, kwa sababu hizi background zinafanya kazi pindi unapoenda kwenye app nyingine. Kwa hiyo hizi background unachotakiwa kukifanya unazi close kwenye simu yako. Ku close ni hapo close all, una close all. Baada ya hapo sasa unachotakiwa kukifanya ni kuifungua ile simu yako. Umeona, ukishafungua simu yako moja kwa moja, kwa mfano tunaichukua, unaweza ukachukua app yoyote, lakini natoa mfano huu hapo ya TikTok Lite hapa, ikiwa background yenyewe inasababisha pia chaji simu kuhit moto sana, kupata joto. Kwa hiyo unachokifanya hii TikTok hii unaishikilia, yani uibonyezi, unaishikilia kama hivi. Ukishashikilia inatokea kitu kama hiki. Kishatokea unabonyeza kama kuuliza, unaibonyeza hii alama. Baada ya hapo katika simu yako unakwenda kwenye simu, neno imeandikwa battery. Unaona battery hapa kutoka kwenye mobile data inakuja battery. Kwa hiyo cha msingi battery unaifungua. Ukishaifungua battery sasa hapa kuna neno hili la kwanza optimized na ile restricted. Sasa hapa hii ya kwanza ina kidoti cha kijani, unachotakiwa kukifanya unaifungua hii ya pili ya mwisho ya restricted, hii ndio unaibonyeza restricted, unaibonyeza unaiweka hapa kile kidoti cha kijani. Ukishaiweka hapo, kisha unarudi zako nyuma, nyuma kwenye simu yako unarudi kabisa, umeona. Alafu kisha baada ya hapo tunaenda kwenye ili neno limeandikwa setting. Hii hapa kwenye simu yako kuna setting. Baada ya hii setting naifungua hii neno setting. Ukishaifungua neno setting unakwenda chini kabisa kwenye simu yako imeandikwa system. Wengine hii ni simu ya Infinix, wengine Samsung, kuna itakuwa imeandikwa about. Kwa hiyo hapa system, baada ya hapo unaifungua. Ukishafungua system inafunguka kama hivi, kisha unakwenda zako chini kabisa. Ukishakwenda chini kuna neno imeandikwa about phone chini kabisa kwenye simu yako. Ukishaona neno about phone unaifungua. Baada ya kuifungua neno about phone, unachokifanya sasa unakwenda kwenye neno ile hapa imeandikwa build number. Hii build number unabonyeza kama mara sita hivi. Ikishakuja hii unaona imekuja. Baada ya kuja hapo, unachokifanya sasa unarudi zako nyuma, una back kwenye simu yako hii, unarudi zako nyuma kwenye simu. Ukisharudi zako unaona ili neno limeandikwa, rudi zako nyuma, unaona ili neno limeandikwa develop option, develop option. Hii hapa neno limeandikwa develop option, ili hapa hii develop option. Ukishaona ili neno baada ya hapo unaifungua hii develop option, kisha baada ya hapo unateremka chini kwenye hii develop option, unateremka taratibu taratibu. Kuna neno ambalo tunatakiwa tulipate, unateremka kwenye simu yako, umeona bana. Ukishateremka kwenye simu yako moja kwa moja kwenye simu yako, kisha baada ya hapo unakwenda kwenye neno hili hapa limeandikwa don't keep activity. Hii neno hapa liko off, kwa hiyo wewe unatakiwa uliweke on. Ukiliweka on, hii ndio sababu ya simu yako itakuwa haitopata joto tena. Unaweka on, ukishaweka on, sorry, unaweka on. Ukishaweka on, kisha baada ya hapo unakwenda kwenye neno ile hapa imeandikwa background process limit, background process limit. Hii hapa, hii background process limit unaifungua. Ukishaifungua umeona hapa imekuja kwenye standard limit. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya unaweka hapa kwenye no background processing, unaiweka hii, unaweka kidude cha kijani, kisha inakuwa no background Process hapa inakuwa fresh kabisa. Kwa hiyo hilo tatizo lako la kuto kuhiti simu yako, basi hapo utakuwa umevumbua na simu yako itakuwa iko free na itakuwa iko safe kabisa, haita hit kwa kutumia au kwa kufuata setting hizi ambazo nimekuelekeza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili upate video zangu kila ninapotoa kila wiki. Kwa hiyo kama una shida, una tatizo, hujaelewa video, unaweza ukanicomment hapo nikajua shida iko wapi na mimi nikalitatua. Ama kama una changamoto ambayo inakusumbua kwa muda mrefu, basi ni comment hapo, alafu mimi nitaipitia, alafu nitaandaa video. Asante sana kwa kuangalia video yangu hii. Chao.